Na mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Harmonize ameweza kuweka rekodi nyingine tena, na huku ni kwenye digital platform ya Spotify. Na kizuri ni kwamba kutokana na yaliyotokea hapo katikati, tunaona alifanya kazi nyingi nzuri sana, lakini sasa rekodi yake aliyofanya na Ibra, hapa anazungumzia Friendzone, imeweza kuzishusha ngoma kadhaa, ambapo tunaona ameishusha ngoma ya Msumari ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia ameishusha ngoma ya kwake Mbosso Power, lakini pia ameweza kumshusha chini Alikiba, ngoma yake inaenda kwa jina la Sela. Kumbuka katika hizi ngoma zote sasa ambazo zimetoka ni kwamba Friendzone, Msumari pamoja na Sela zilitoka siku moja katika digital platform zote, yani manake ziliachiwa kwa pamoja kwa siku moja, yani manake wasanii watatu hapa nazungumzia Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba walitoa ngoma hiyo ngoma zao kwa siku moja. Kwa hiyo sasa kupitia ukurasa wa Kondegang tunaona wameweza kuweka rekodi hiyo wakisema kwamba Spotify wenyewe wanasema hot hits. Hii ni hot hits Tanzania playlist by Spotify, manake ni zile hot ngoma ambazo ni hot afu pia ni hit song, yani ni ngoma ambazo zimeweza kuhit. Lakini pia katika upande wa Bongo Flava, playlist sasa ya Bongo Flava, yani ukizungumzia nyimbo za Bongo Flava kwenye upande wa Spotify, ngoma hii ya Friendzone ya kwake Harmonize pamoja na Ibra imeweza kushika namba moja. Kwa hiyo tunaona ameweza kupigilia nyundo ngoma yake na kuweza kufika pale, lakini pia sio yeye, kutokana na mashabiki ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na sapoti ambao ameweza kuonyesha mashabiki, ameweza kushika namba moja. Sasa hii inamweka Harmonize katika nafasi nzuri sana kwa siku zijazo, kwa sababu bado kuna magoma kibao ambayo yanatarajia kutoka hivi karibuni. Kwanza kabisa tunaona kuna album mpya ya 31, ambapo tunaona albamu hiyo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki mbalimbali, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba ni album ambayo itasheheni ngoma ambazo hazikuwahi kutoka. Yani tunaona Mbosso tayari pia amehusishwa katika hiyo album. Kwa hiyo katika album hiyo tunaona pengine Mbosso atakuwa labda ni msanii pekee ambaye anahusika katika album hii ya 31. Maana yake ni kwamba Harmonize ameweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Amefanya kazi na Peter P Square kutoka kule nchini Nigeria, lakini pia amefanya kazi na Vocalist kutoka kule South Africa. Lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona Harmonize amefanya kazi na Rayvanny ambaye tunaona alifanya kazi na Nora Fatehi kutoka kule nchini India. Kwa hiyo albamu yake inaweza ikaenda viral, lakini pia amefanya kazi na Marioo, tumeona amefanya kazi na Abby Chams, tumeona amefanya kazi na Mohamed kutoka kule Misri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hii itakuwa ni album ya kukata na shoka, yani sio ya kuhadithiwa kabisa, kwa sababu inaweza ikawa ni bonge moja la album ambalo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuweza kufanya mapinduzi makubwa. Na tunakumbuka tangu aanze kufanya kazi Harmonize mpaka hivi sasa hakuna album ambayo imeweza kufanya vibaya, yani album zote ziliweza kufanya vibaya, au sio? Hamna album imeweza kufanya vibaya. Kwa manake album zote zilikuwa zinashika namba, na kwa namna moja ama nyingine tunategemea album hii kuja kufanya vizuri zaidi. Sasa 31 kumbuka ni inamaanisha kwamba ni umri halisi wa Harmonize, lakini pia tunaona ni bonge moja la album ambayo kiukweli itamweka katika ramani ya muziki, lakini pia itasaidia pia kuweza kufika mbali, kwa sababu aliyoshirikiana nao kwanza, ukifuatilia ameweza kulink up na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo albamu hii pia ita trend pia hata kwenye zile nchi ambazo hawa wasanii wanatokea. Yani inamaanisha kwamba kama alifanya kazi na msanii kutokea pale nchini Nigeria, albamu hii inaweza kafanya vizuri pia soko la kimataifa. Lakini pia Amefanya kazi na vocalist kutoka pale South Africa, manake kule South Africa kama atakuwa amefanya piano, basi kwa namna moja ama nyingine inaweza ikampeleka mbali, au sio, na kuweza kuwini soko la Afrika ya Kusini. Lakini tunaona katika albamu hii ameweza kufanya kazi na Mwarabu kutokea pale Misri. Sasa ukiangalia tangu historia yetu ya muziki Bongo Flava, hatukuwahi kuona msanii ambaye ameweza kushirikiana na Mwarabu au vipi, Mwarabu aina yoyote katika ngoma zao. Labda mniandike katika upande wa comment section, lakini hii maana yake ni kwamba anataka kuteka soko la Uarabuni kwa sababu huwa wanapenda sana kusikiliza kazi zao. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia hizi ni naweza kusema ameweza kufuata nyayo za Rayvanny kwa sababu Rayvanny kule India ana mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi mfano Rayvanny akifanya kazi na msanii yote pale India lazima atapata viewers wa kutosha. Lazima atapata viewers wa kutosha kwa sababu ni watu ambao huwa wanaangalia pia tamaduni zao. Lakini pia kwa upande wa Harmonize sasa tunakuja kwa Harmonize, hii inaweza kumjengea confidence na pia inaweza ikamfungulia milango na kuweza kufanya show katika majukwaa makubwa. Kwa mfano ukiangalia Harmonize alivyokuwa anafanya ile tour yake ya Single Again kwenye ile album, tunaona alifanya show katika nchi ya Marekani pamoja na nchi za Ulaya, lakini tunaona hakuwa amefanya katika zile arena ambazo zilikuwa zinategemewa. Kwa mfano kama tunaona O2 Arena, ni sehemu ambayo wasanii wengi ndoto zao ambao hawajawahi kufika pale wanatamani kujaza. Sasa mfano ukiangalia Wizkid ameshajaza O2 Arena mara mbili, yani full house, yani amejaza kutokana na aina yake ya muziki. Ukija Burna Boy ashajaza O2 Arena, Davido ashajaza O2 Arena. Kwa hiyo wasanii wetu wa Bongo wanaferi wapi? Ni kwamba hawana album za kutosha. Kwa hiyo ukija kufuatilia sasa nani ana album za kutosha? Kwa sababu ukiangalia Diamond ana album mbili tu, au sio bana? Ana album ya 4 pamoja na A Boy from Tandale. Lakini 4 pia ilikuwa ni EP. Lakini pia wengine wanasema ni album. Kwa hiyo tunaona Diamond licha ya ukubwa wake hana album ambazo zinaweza kumweka katika ranki kimataifa. Na album ndio inamfanya msanii kuweza kuaminika na wasanii wakubwa kwamba una album ngapi mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna wasanii wengine bila kuwa na album kuanzia 5 kwenda mbele wanaona kabisa kwamba wewe ni local artist. Yani ni maana yake huna ngoma za kutosha. Maana yake album inamfanya msanii kuonekana kama ana uwezo mkubwa na anaweza kuandika nyimbo au genres tofauti tofauti pasipo kuwa na mashaka yoyote. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.